Ambacho Mungu ulichokusudia siku ya leo. Tunamweka mikononi mwako e Bwana, ukatumie kinywa chake sawasawa na mapenzi yako Bwana. Maana umesema Bwana, nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea, nitakushauri jicho langu tazama e Bwana, sawasawa na Zaburi ya 32 ule mstari wa 8 e Bwana. Tuko chini yako Bwana, sikiliza wewe Bwana, ukaseme nasi. Roho Mtakatifu, wewe ni mwalimu, sema nasi ili tusikie kutoka kwako e Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tunamweka mikononi mwako Bwana, mwanzo huu hata mwisho e Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Baba, naomba na kuamini.
Bwana Yesu asifiwe. Natamani tuimbe wimbo huko kwenye vitabu vya Lutheran, wimbo namba 196. Mtanisamee wale ambao sio wa Lutherani, lakini naamini ni wimbo kidogo unafahamika, kwa hiyo hautakuwa mgumu sana. Wimbo namba 196. Upendo wa Mungu wetu. Nina sauti mbaya.
Upendo
Wa Mungu wetu ndiyo jua letu, hutung'azia moyoni, hufuta uchungu, giza upona na mchana hutokea sasa. Furaha
195.
wa moyoni, upendo huu una nguvu tangu mwanzo na daima, atupenda mimi nawe tuwe karibu na yeye. Tangu mwanzo Baba Mungu alipotuumba, ametuonyesha pendo kwa kutukumbuka, kutupa mema mengi mno duniani potu, ila sisi hatukumpa shukrani ya kweli. Upendo huu una nguvu tangu mwanzo na daima, atupenda nawe tuwe karibu naye. Ndipo akamtuma Yesu mwenye pendo jingi, awaza pendo la kufa watalikubali, atuamsha atuita, acheni mabaya, tujue anavyoweza kutupa uzima. Upendo huu una nguvu tangu mwanzo na daima, atupenda mimi nawe tuwe karibu naye. Tudumu pendoni, Yesu Bwana wetu, yeye jua la baraka mioyoni mwetu. Tuamini na tupende sasa na milele. Amani tupu, rehema, Vyatoka kwa Yesu. Upendo huu una nguvu tangu mwanzo na daima, atupenda mimi na wewe. Asante. Asante Baba. Bwana Yesu asifiwe. Kila nikipewa niseme neno bado naonaga kama sistahili. Napata shida kutoa neno mbele ya askofu, mbele ya kina baba na kina mama zangu. Mratibu anafahamu tumebishana mimi kutoa hili neno. Nimepewa barua mwezi wa pili mpaka ilikuwa nitoe tarehe 3 actually Novemba, lakini mpaka Oktoba hamna kitu nilikuwa naelewa. Sikuelewa kwa nini nimepewa hili somo, silielewi, sielewi chochote. Lakini baadaye nafikiri Mungu alinikumbusha kuwa unajua wewe ndo unastahili kusema kwa sababu wewe ndo unaelewa. Asante sana uongozi wa timu kwa kunipa nafasi ya kusimama mbele yenu siku ya leo. Upendo wa Yesu watubidisha ndio somo tulilopewa, na tumepewa kitabu cha Hosea. Wangapi wameshasoma manabii wadogo? Mimi ni kati ya wale ambao sijawasoma sana. Nani amesoma manabii wadogo? Hosea, Mika, Dani. Kwa hiyo unaweza ukapata picha, mnaweza kunielewa. Sasa nikisema naenda kusimama mbele ya askofu afu naomba nisome kitabu cha Hosea. Nimekisoma mpaka mlango wa 11 nilikuwa sielewi. Hosea 11 mstari wa 4, afu mstari mmoja tu. Kweli nilipata shida sana. Mstari unasema, naliwavuta kwa kamba za kibinadamu, kwa mafungo ya upendo, nami nalikuwa kwao kama hao waondoao kongwa tayani mwao, nikaandika chakula mbele yao. Hivyo tu. Kwa hiyo unaweza kupata picha nilipata shida kiasi gani. Lakini Roho Mtakatifu ni mwaminifu. Nilipokuwa na nimehangaika sijui niseme nini, lakini nikarudi kuanza kusoma Hosea 1 na natamani tuanzie huko mbali. Kwenye Biblia Mungu ametumia vitu tofauti tofauti kujaribu kuelezea, na nimetumia neno kujaribu kwa sababu sidhani kama kuna namna tunaweza tukauelewa upendo wa Mungu tukiwa na akili hizi. Labda Roho Mtakatifu anaweza akatuwezesha at some point kwenye maisha yetu kuelewa, lakini ni kati ya vitu vigumu, kwa sababu hata Paulo anasema natamani muelewe the depth, the width. Kwa Kiingereza na kwa Kiswahili kina na mapana. Kwa kuna kina cha upendo wa Mungu na mapana ambayo inawezekana tukachukua labda maisha yetu yote kuelewa. Na watu wengi waliokoka wanadhani wanaelewa upendo wa Mungu. Tukishaokoka tunadhani tumeufahamu upendo wa Mungu. Lakini nafikiri hili somo wangekuwepo watu ambao hawajaokoka lisingewafaa. Hili somo ni actually kwa ajili yetu. Na Mungu amejaribu kuelezea kwa sababu sasa ya limitation ni nini baba? Ukomo. Kwa sababu ya ukomo wa akili za mwanadamu kuweza kuelewa upendo wa Mungu, Mungu ameamua kutumia vitu tofauti tofauti kujaribu kuelezea mahusiano yake na sisi kwenye Biblia, around the Bible. Ametumia mimea. Akasema mimi ni mzabibu, nyie ni matawi. Ameona nikijaribu kuelezea mnaweza msielewe, lakini kwa sababu kuna mzabibu hapa, ngoja nitumie mzabibu. Mimi ni mzabibu, ninyi ni haya matawi. Kwa hiyo unaweza kuelewa kwa sababu ya limitation, kwa sababu ya ufinyu wa akili zetu. Lakini akatumia mfano wa kondoo na mchungaji. Alipoona kuwa ataelewa, akafahamu kuna watu ambao wanaweza wakaelewa kondoo na mchungaji. Kwa unapoona kondoo na mchungaji, ukiyaona yale mahusiano yao, basi ujaribu kuelewa angalau kwa sehemu jinsi ambavyo ninahusiana na nyie. Lakini akatumia picha ya mzazi na mtoto. Akajaribu kutumia kwa kama ukiona kwako hakuna mizabibu, kwako hakuna kondoo, Basi wewe na watoto wako mnavyohusiana, basi hapo angalau ikupe kidogo kupata kale kapicha kwa jinsi ninavyokupenda. Nafikiri tutakubaliana wale ambao wana watoto kuwa kuna namna ambayo umeanza uliuelewa upendo wa Mungu kidogo kwa zaidi ulipopata watoto. Ukipata watoto kuna namna inakupa kuelewa kidogo. Kwa sababu kuna siku mtu alisema, yani nilipopata mtoto nilisikia kama moyo sio unataka kufanya nini, kama vile moyo unataka kutoka. Yani kasema sijai kupenda kitu kama hivi. Kwa hiyo kama sisi wanadamu tunasikia hivyo, kama moyo unataka kutoka hivi, nilishai kupenda kitu kama hivi, kidogo unaweza kuelewa kidogo kwa udogo jinsi Mungu anavyotupenda. Hiyo ni kitu cha tatu ambacho Mungu amekitumia. Lakini jambo la nne kwa leo tu nitakayosema, naamini kuna jinsi nyingine, lakini jambo la nne ambalo Mungu alijaribu kumweleza mwanadamu kwa inawezekana hauna mtoto, inawezekana hauna mtoto kuelewa jinsi ambavyo Mungu anahusiana na sisi. Akasema basi natumia ndoa. Akasema basi nitatumia ndoa. Kama hauna mtoto, hauna mifugo, hauna mmea wa kuona matawi na mti, basi nitatumia ndoa. Vile unavyojisikia kwa mwenza wako, hivyo unavyosikia ni kidonyo ukilinganisha na vile ninavyopenda. Kwa kama ukiona una mti amekupa wanyama, ukiona wanyama haielewi akakupa watoto, ukiona watoto hauelewi basi akatoa ndoa. Akasema kwa hivyo ukiviangalia vile unavyosikia basi ujue mimi ni zaidi. Kwa sababu alisema mahali kwenye vitabu vya Injili akasema kama nyie mlio waovu mnaweza kufanya, si zaidi. Kwa hiyo vyovyote unavyojisikia kwa mtoto wako, vyovyote unavyojisikia kwa mweza wako, vyovyote unavyodhani unaona miti na mchungaji na kondoo anavyoenda, kwa Mungu zidisha hiyo mara mara nyingi sana ambazo labda hazina namba. Bwana Yesu asifiwe. Na katika kila jinsi ambayo Mungu anahusiana na sisi, anaonyesha namna tofauti ambavyo anaonyesha upendo wake. Kwa hizi namna zote nne nilizozisema, naomba nisisitize kuwa sio namna hizo tu alizozitumia kuonyesha, lakini mimi nimeona niseme hizo nne. Na kwenye namna hizo nne ambazo Mungu amezitumia kujaribu kuelezea upendo wake kwetu, amejaribu kutuonyesha pia kwa jinsi tofauti tofauti anavyoonyesha upendo na ambavyo ana deal na matatizo yetu na ubinadamu wetu kwenye nafasi hizi. Anapoongea kuhusu mimea, anasema yeye ni mzabibu na sisi ni matawi, na kazi ya tawi ni kuzaa matunda. Na kwa hivyo tawi linapaswa kusafishwa na kutengenezewa mazingira mazuri ili liweze kuzaa. Kusafishwa kwa tawi ni zoezi linalouma, ni vile tawi halisemi. Sasa tunafikiria kibinadamu kwa sababu hatuwezi kusemea mti hatuwezi kuelezea mti wala mzabibu kuelezea kuwa unajisikiaje. Lakini mimi nikikatwa mahali, kwanza nitaongea siku nzima kueleza jinsi nimekatwa kidole. Kwa sina uhakika kama tukienda kupunguza tawi ili tawi liweze kuzaa vizuri, sidhani kama tawi lina furaha. Lakini Mungu anapodili na sisi kama mimea, anatengeneza, ana prune vitu. Kuna vitu anaondoa kwenye maisha yetu, na inawezekana baadhi ya vitu anavyoviondoa tunavipenda. Nilipita kidogo kuangalia video akielezea kuhusu anavyofanya kwenye mzabibu kabisa, unaona mbona kama hapa anakaonea haka. Anasema ni kweli, ukiangalia kweli unaona anafanya kitu kibaya. Yani hata wale wenyewe wanaotuelezea mzabibu wanakuambia kabisa hii inaonekana kama vile ni process, kama vile nauonea mmea, lakini subiri siku nikija kutoa matunda. Hii ndio inasaidia litunda linakuwa likubwa. Kwa anapodili na sisi kama mimea, anasema ni lazima kutengeneza, aondoe vitu ambavyo vinatusumbua, vinatuzingazinga ili tuweze kuzaa matunda. Kwa hiyo kuna wakati unaweza ukashangaa kwenye maisha yako, mbona hiki kitu, mbona huyu anaondoka, mbona hichi kinakwama, mbona. Si ajabu siku hiyo Mungu anadili na wewe kama mmea, anaondoa vitu ambavyo anaona havizai, anaona hiki hakizai, ondoa, hamna kitu unafanya hapa. Mtumishi mmoja aliniambia akasema, kila organization aliyoenda kufanya kazi ilikuwa inakufa. Kila organization. Kumbe Mungu amemuita kuwa mchungaji. Kwa hiyo anakaa kwenye organization za watu zinakufa. Kwa sababu Mungu anataka kumwambia, unajua hii uzai matunda, matunda unazaa hapa hapa, kaa hapa. Lakini kwa sababu unang'ang'ania, anakuwa kampuni ya watu bure. Kwa sababu wewe humu humu ndani unakuwa Yona, ana watu wanapata shida bure kwenye bahari. Mungu hutaki kuwepo hapo, hapo uzai matunda huko unakoenda. Kwa hiyo anafanya hivyo. Anapotumia mfano wa kondoo, yeye ni mchungaji mwema, anasema anatuelekeza njia ya kuendea.
Anatulinda dhidi ya shida na hatari. Pale kwenye mimea unaweza ukaangalia hiyo Yohana 15 mstari wa kwanza mpaka wa 9, ameelezea vizuri swala la yeye alikiwa ni mzabibu. Anapotumia kondoo, yeye ni mchungaji mwema, anatuelekeza njia ya kuendea, anatulinda dhidi ya shida na hatari za nyikani, anatutunza na kuangalia hali yetu, anatutafuta tunapopotea. Kwa kama kondoo, haya ni mambo unayotegemea. Siku anapokuwa kondoo kwenye maisha yako, ujue atakuongoza njia, atakutangulia, ataongea, utasikia sauti yake. Ukipotea atakuja, atakutafuta. Hivyo ndio anavyodili na kondoo. Kwa unapokuwa kondoo, ukiona umetafuta tafuta, ujue siku hiyo anakuona kama kondoo, anakuwa mchungaji mwema. Kwa hiyo hapo ukisoma kwenye Zaburi ya 23 anaonyesha vizuri sana jinsi ambavyo Mungu anakuwa mchungaji mwema. Zaburi yote 23 anaelezea vitu gani anavyotufanya. Ukichoka na kulaza kwenye majani mazuri, ukipata sijui kitu gani kichwani anakumiminia mafuta kukuondolea tenderly, yani anakatunza. Ukipotea anaacha kundi lote hili, anaondoka anaenda kutafuta we mmoja. Akikupata anakuweka mabegani, hata akuache utembee tena. Anahisi kama nikakaacha kakatembea haka katakimbia tena, ngoja nikaeke begani. Kwa hiyo anakuja na wewe ukiwa begani, ameacha 99. Kwa kuna siku ambayo Mungu anafanya hivyo. Kumbuka hapo umeokoka eh? Nimesema hili somo ni kwa ajili yetu, sio kwa ajili ambaye hajaokoka. Hili somo ni kwa ajili yetu, na ndio maana nakwambia baada ya kutafakari sana nikagundua mimi nafaa kulisema, kwa sababu mimi nafahamu kuwa kondoo aliyepotea. Kuna watu mliokoka, Mungu akawapa neema mkaenda hivyo mpaka leo. Nasema Mungu kweli amenisaidia, na sio ubaya, sio vibaya, sio kujivuna. Kuna watu Mungu amewapa neema, siku alipokata shauri hajawahi kugeuka nyuma hata kidogo. Kuna watu wana hiyo neema, alafu kuna sisi sasa, kuna mimi. Mimi ni kondoo, kile kikondoo kibichi kinavyotoa kinaletwa kaa hapa kidogo, nimeshaenda, anashika tena, njoo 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 njoo, anarudisha tena. Mimi ndio maana mimi ni sahihi leo kukuambia kuhusu upendo wa Mungu, kwa sababu ninaufahamu upendo wa Mungu. Anapoongea kwa namna ya ndoa, kitabu cha Hosea ni kitabu kizuri sana kuelezea jinsi ambavyo Mungu ametumia taasisi ya ndoa kuelezea upendo wake kwetu. Katika kitabu cha Hosea ametumia njia tatu kuelezea mahusiano yake na sisi na upendo wake kwetu. Ametumia ndoa, ametumia watoto, lakini akatumia na mizabibu. Lakini sehemu kubwa zaidi ametumia ndoa. Kwa hiyo nitapita kwenye ndoa na sehemu ya watoto kidogo, kwenye mzabibu sitaenda. Kwenye kitabu cha Hosea mlango wa kwanza mstari wa 3, Mungu anamwagiza Hosea, anamwambia nenda kamuoe mwanamke kahaba. Maelezo yalikuwa nenda kamuoe mwanamke kahaba, tena uchukue na watoto wake. Hosea 2 anamwambia nenda kaoe na uchukue mwanamke kahaba, lakini uchukue na watoto wake. Wanaume na nacha nitumie wa siku hizi, wa zamani kidogo walikuwa na afadhali. Mtu akiwa na mtoto anatafakari, nitaweza. Sasa Hosea anaambiwa kwanza huyo mwanamke lazima awe kahaba. Wanaume wa Kiyahudi watanisamea wa theolojia kama nitakosea, lakini wanaume wa Kiyahudi zamani walikuwa very serious kwenye swala la ndoa. Na watu kama kina Hosea waliokuwa kwenye nafasi za unabii walikuwa wana maelezo kabisa wawe watu wa aina gani kabisa. Kwa mfano, kuhani alikuwa hapaswi kuoa mwanamke ambaye alishawahi kuolewa hata kama mume wake amekufa. Yaani hata kama mtu alikuwa na mume akafa, kuhani alikuwa haruhusiwi kwenda kuoa mwanamke huyo. Kwa unaweza kupata picha eh? Alafu Mungu anakuja anasema sijasema uoe mjane, kahaba. Alafu anamwambia sio uchukue na watoto wake. Atazaa huko nje, akimaliza chukua na watoto wake, leta nyumbani. Hosea anaenda kumuoa Gomer. Hosea 1 mstari wa 3 anaenda kumuoa na Gomer anaanza kupata watoto. Anapowapata watoto, mimi niliona kama ni picha ya ongezeko la Israeli. Mungu ametafuta watu akalipata taifa linaloitwa Israeli, ambayo kwa tafsiri ya Agano Jipya Mungu alitutafuta sisi akatupata, akapata.
Lakini hawa mataifa walipopatikana wakawa wazinzi, wakaenda kuabudu miungu mingine. Na hata sisi kuna wakati tuliokoka, alafu kuna wakati sasa tukawa kama Agape. Unaanza kwenda kutafuta vitu havikuhusu, unatafuta nini huko? Mimi tayari nimekuwa Mungu wako, unatafuta nini kingine? Kwa hiyo akawazaa na wale watoto, Mungu akatoa majina ambayo yanafanana na vile vitu ambavyo Mungu anadhani kuwafanyia Israeli. Ukisoma pale utayaona. Lakini tukifika kwenye kitabu cha Hosea 2, ukifika kitabu cha Hosea 2 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 13, Mungu anajaribu kuelezea vile ambavyo atamfanya Israeli huyu mwanamke mzinzi. Anatafakari, sio kuwa anafanya. Anasema, nitajaribu kupita kwa haraka haraka tupate picha. Anasema, nitaanzia mstari wa pili hivi. Anasema, msiini mama yenu, msiini, kwa maana yeye si mke wangu, wala mimi si mume wake. Mungu anaongea kwa hali ya uchungu. Msiini, anasema mimi si mume wake, na ayaweke mbali mambo ya uasherati wake, yasiwe mbele ya uso wake, na mambo ya uzinzi wake yasiwe kati ya maziwa yake. Nisije nikamvua nguo zake akawa uchi, nikamweka katika nchi aliyokuwa nayo siku ya kuzaliwa kwake, na kumfanya ni uchi, sio nchi, na kumfanya kama jangwa, na kumweka kama nchi kame, na kumfisha kwa kiu. Maana sitawaonea rehema watoto wake, kwa maana ni watoto wa uzinzi. Maana mama yao amezini, yeye aliyewachukua mimba ametenda mambo ya aibu. Maana alisema, nitafuatana na wapenzi wangu wanipao chakula changu na maji yangu, sufu yangu na kitani yangu, mafuta yangu na kileo changu. Basi kwa ajili ya hayo, angalia, nitaiziba njia yako kwa miiba, nami nitafanya kitalu juu yake, asipate kuyaona mapito yake. Naye atawafuatia wapenzi wake, lakini hatawapata; atawafuata, lakini hatawaona. Ndipo atakaposema, nitakwenda nimrudie mume wangu. Kwa Mungu anajaribu kusema vile ambavyo anadhani atamfanyia huyu mwanamke mzinzi. Anawaambia, mwambieni mama yenu, mwambieni mama yenu, mimi sio mume wake tena, nimeacha kwa bwana wake. Anasema nitafanya hiki, nitaweka njia, nitamzuia asiende, nitafanya hiki. Anasema nitampa kuhangaika mpaka anirudie. Na ukisoma kwenye Biblia vitabu vya kama kitabu cha Waamuzi, unaona Mungu alifanya vitu kama hivyo, aliwaruhusu akawacha, mmeng'ang'ania, wakaenda kwenye uzinzi wao, wakaenda wakaabudu Mungu, akawaletea watu wakawasumbua, wakatubu, wakaenda kwa Bwana wao, wakaambia Mungu turehemu. Mungu akaamsha mwamuzi. Wakimaliza mwamuzi kidogo, wanakaa kama miaka 40 hivi, wanarudi tena hivyo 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 mpaka wakafika kwenye wafalme. Kwa Mungu aliwaangalia tu, anasema kwa nini huyu mwanamke anaamua kurudi? Anasema maana hakujua kuwa mimi ndiye aliyempa ngano na divai na mafuta na kumwongezea fedha na dhahabu walivyovitumia kwa ajili ya Baali. Kwa hiyo anasema huyu mwanamke ameenda akafanya vitu akazunguka huko, lakini baadaye anagundua acha nimrudie bwana wangu. Kwa sababu gani? Hakugundua. Sasa kama vile anaanza kuhisi huyu bwana wangu ni wa muhimu huyu. Mimi ndo niliyewapa sasa vile vitu vyote mlivyokuwa mnaenda kufanyia uzinzi huko, mimi ndo nimekupa. Basi kwa ajili ya hayo nitaitoa tena ngano yangu kwa wakati wake na divai yangu kwa wakati wake, nitamnyang'anya sufu. Bado anaelezea vitu ambavyo atavifanya. Anaendelea mpaka mstari wa 13 anasema, nami nitamwadhibu kwa sababu ya siku za Mabaali waliofukiza uvumba, hapo alipojipamba kwa pete masikioni mwake na kwa vito vyake vya thamani na kufuatana na wapenzi wake na kunisahau mimi, asema Bwana. Huyu mwanamke mzinzi, ambaye mwanamke mzinzi ni Israel, lakini huyu mwanamke mzinzi ni Mkristo, ni mtu ambaye ameokoka, lakini akaondoka kwenye wokovu, akaanza kwenda kuwanda kwingine, akaanza kwenda kuzunguka kwingine. Anasema kwa hiyo angalia sasa, kama vile Mungu ameshasema vyote, yani ameshasema mimi nitakavyofanya, nitakafanya, nitafanya. Kwenye Biblia ya Kiingereza anasema behold all. Yani nimekumbuka, lakini angalia, ninapanga kumfanyia haya, but remember. Anasema lakini angalia, mimi nitamshawishi. Now the love story begins. Mimi nitamshawishi na kumleta nyikani, na kusema naye maneno ya kumtuliza moyo. Hai, the picture of God here, picha ya Mungu hapa inabadilika. Mstari wa kwanza 13, sio kwa amevifanya vyote vile alivyovisema. Vingine ilikuwa ni nia, vingine alimwacha kwa sababu ameenda. Lakini baada ya hapo anasema nitaongea naye kwa maneno. Mwanamke anaenda kuongea na mwanamke mzinzi kwa maneno ya kumtuliza moyo. Nami nitampa mashamba yake ya mizabibu toka huko na konde la Akori kuwa mlango wa tumaini, naye atanitii huko kama siku zile za ujana wake. Kwa huyu mwanamke anarudi sasa, anakuwa mwanamke mzuri za ujana wake, na kama siku zile alipopanda kutoka nchi ya Misri. Tena siku hiyo itakuwa, sema Bwana, ataniita Ishi. Pale chini anasema maana yake ni mume wangu, ni bwana wangu, wala hataniita tena Baali, kwa maana nitayaondoa majina ya Mabaali kinywani mwake, wala hawatataja tena kwa majina yao. Nami siku hiyo nitafanya agano na wanyama wa mashamba kwa ajili yao, tena na ndege wa angani, tena na wadudu wa nchi, nami nitavivunja upinde na upanga na silaha. Vinafanana sasa na ule mstari wa 4 tuliosema tuliopewa na timu. Nami nitawalisha salama salimini, nami nitakuposa. Huyu ni mwanamke ameenda amezini, ameenda amefanya anachojisikia kufanya huko nje, lakini Mungu anasema nami nitakuposa. Kuposa ni anaanza uchumba upya eh? Maanake ni kuwa Mungu baada ya yote, umetenda dhambi, umeokoka, umemaliza, ukaenda ukatenda dhambi, unaporudi anaanza, sio kuwa anaishia pale mlipoishia. Hasemi unajua sasa nilikasirika, kwa hiyo tunaanzia hapa nilipo na hasira. Anaanza upya, anasema ninakuposa, anarudi kumposa, anasema nami nitakuposa uwe wangu kwa milele, nami nitakuposa kwa haki na kwa hukumu na kwa ufadhili na kwa rehema, nami nitakuposa kwa uaminifu, nawe utamjua Bwana. So Mungu anamwangalia huyu mwanamke mzinzi, ameshaenda kuzini, ameshafanya yote aliyotaka kuyafanya. Anaporudi anakuja anasema mambo ambayo atayafanya, anasema nitamshawishi. Kwa kuna wakati ambao kwenye maisha Mungu anaanza kukushawishi. Inawezekana ulipotea mbali, inawezekana ulikimbia mbali, inawezekana unamfahamu mtu ambaye aliondoka akaenda mbali. Kazi yetu sio kuhukumu, bado Mungu anaweza kumshawishi. Na anasema nitamleta mahali pa faragha, mahali pa nyika. Ametumia picha, lugha ya picha ya muhimu sana. Anamleta mahali pa isolation. Faragha ni mahali pa isolation, pa nyika ni mahali pa isolation, lakini mahali pa faragha pa kwenda kuongea. Anataka wawe na mazungumzo. Lakini kwa nini ametumia eneo la nyika? Eneo la nyika ni eneo ambalo halina furaha sana, ni eneo la kutengwa. Mtu anapokuwa nyikani, Yesu alipokuwa nyikani ilikuwa sio sehemu nzuri sana. Nyika sio sehemu nzuri, unatamani upelekwe kwenye majani mazuri. Lakini anasema nitampeleka kwenye nyika. Anasema nitakuwa naye, tutaongea hapo kwenye faragha. Mungu hadili na sisi kama wanadamu wanavyofanya. Mwanadamu akikosea tunapenda kumtangaza. Tunataka kumkosoa mbele ya watu hapa. Mungu anasema nitamchukua niende naye kwenye faragha, mahali pa nyika. Inakuwa ni kipindi kigumu, inakuwa ni kipindi cha machozi, inakuwa ni kipindi cha toba. Kwa sasa anaongea na wewe, inakuwa ni kipindi cha kutulia, kutafakari, anakupitisha kuona. Unaona mwanzo tulivyokuwa, anaanza kukukumbusha. Unakumbuka tulipotembea hapa, anaanza kukukumbusha. Wana discuss. Anasema anaongea naye kwa maneno ya kutuliza moyo. Kipindi hichi inakuwa sio kipindi kirahisi sana. Kwa sababu kwanza shetani mshtaki yuko hapo nyuma hapo. Kama umeshawahi kudondoka kwenye dhambi, ni kipindi cha shetani kukwambia, yani hata kujaribu kusali anakuambia unafikiri anakusikia? Hakusikii. Hakusikii. Yani ni kipindi cha anakutuliza moyo. Anaongea na wewe, haongei kwa ukali. Haongei kwa Mungu anapo na deal na sisi kama mke, haongei kwa ukali. Sio kwa Mungu sio mkali, na sio kwa Mungu atufokei, tutaona mbele. Lakini anapoongea kama Bwana kwa mke, na katika nafsi zile tatu, hii inakuwa ni nafsi ya Yesu. Kwa sababu Yesu ndio Bwana na sisi ndio kanisa, ndio bibi harusi. Kwa anaongea na sisi kwa upole. Kwa basically unaweza ukajifunza kuwa kwa mke wako unaenda kufanyaje? Yaani ukimwangalia Yesu, maana yake anakufundisha kuwa mke hapigii makelele. Unamchukua faraga, Unaongea naye kwa maneno ya kutuliza moyo, kwa sababu mwanamke yote akisha temperature inapanda. Anapopanda hiyo ndo Mungu anavyofanya. Kwa kama Mungu anafanya hivyo, Yesu anafanya hivyo, sisi ndio. Sisi tunatakiwa tumwige. Sasa tumtazame Yesu. Sasa ilikuwa sio somo la ndoa, nisameheni, ninatubu. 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 Lakini nimeona ni picha, nimeona ni picha. Kwa hiyo anasema kwa maneno ya kutuliza, anampa zawadi. Mwanamke amekukosea, ameenda amezini, alafu unampa, unaenda shopping. Unaenda shopping how? How? That's another level of love. Wanasema wanawake wengi wanaume wakikosa wao wanakuwa rahisi kurudisha, lakini mwanaume sio rahisi. Ni kweli. Na ndio maana Biblia imeandikwa kwa ajili yao. Yaani haya maneno niliwahi kumwambia mtu nikamwambia, ukiona Biblia imeandika kitu ni kwa sababu naturally hatuwezi kukifanya. Yaani naturally Mungu hawezi kukwambia wewe unakula asubuhi, mchana na jioni. Biblia haiwezi kukuandikia hivyo. Alafu ukishamaliza kula uende ukanywe maji ya kunywa. Naturally mwili utasema hivi, sasa nasikia njaa. Kwa hiyo utaenda kutafuta chakula utakula. Alafu ukimaliza utasema sasa nimesikia kiu, utaenda kutafuta maji kunywa. Lakini Mungu anapokuambia usiibe ni kwa sababu unnaturally unajikiona kitu cha mtu unatamani kama kingekuwa cha kwako. Kwa hiyo unaanza kuwa tempted na shetani kukiiba. Najua walokole wanaweza wasielewe, lakini ndio ukweli. Kwa Mungu akiandika kitu kwenye Biblia ni kwa sababu naturally sio kirahisi kukifanya. Kwa sio natural. Sio natural, Kiswahili chake ni nini? Kwa hali ya uhalisia wa kibinadamu kwa mwanamume kumsamehe mwanamke aliyezini sio natural. Sio kitu kirahisi. Yaani mwanaume anakwambia mimi kwenu na nisikuone, sio natural. Kwa mwanamke ni natural. Yaani mwanamke anaweza akakusamee natural, akakusamee na labda akasahau, anaweza. Na ndio maana wabibi wa zamani walikuwa wanaweza wakakaa kwenye ndoa miaka hawana shida. Tena utaambiwa na kuna yule na kuna yule na tena na mtoto na yule, na walete tu. Walete tu. Baba, hapana, natural. Natural of business haikubali hiyo mfumo. Lakini ni mfumo wa kimungu. Na anasema Petro anasema enyi waume, nimeingia tena kwenye somo la ndoa, nisameheni. Enyi waume wapendeni wake zenu kama Kristo alivyolipenda kanisa akalitakasa. Unatakasa kitu kilichochafuka, au takasa kitu kisafi. Kwa mwanaume anamtakasa mke wake kwa sababu ni mchafu. Kwa anapokuwa mbaya unampenda zaidi. Hey, samahani, nilikuwa sipashi kwenda. Nimefika fikaje tena? Anamnunulia zawadi, anamrudishia mashamba yake, anampa vitu, anampa ulinzi, anaamuru uumbaji kwa ajili yake. Anasema nitaongea na wanyama, nitaongea na mashamba ya kupe. Anampa, anamwambia alafu nitakuposa upya. Baada ya makosa yote, narudi tena kwenye somo la ndoa. Inawezekana kuna wakati kwenye ndoa mnataka muende kwa kuposeana upya. Mmeshaenda miaka 10 imeenda, mmevurugana hapo katikati miaka 8. Kapose upya. Fanya kama vile hujai kumjua before. Anasema nitakuposa upya. Hosea 3 mstari wa kwanza na wa pili, Bwana anamwambia enenda tena umpende mwanamke apendwae. Hamna mwanaume anayekubaliki mwanamke anayependwa na mtu mwingine. Natural. Tumesema, tumetoka kusema natural eh? Natural. Ndio maana tunalalamika kuhusu nini, unyanyasaji wa kijinsia, lakini kwa sasa naturally utu wa kibinadamu wa kawaida, mpaka ule utu wa kwanza ufe azaliwe utu mpya ndio utaacha kumuua mke akienda kuzini. Ndio maana tunasikia kwenye redio kila siku amemuua kwa wivu wa mapenzi. Anasema nitakuua, nitamuua na yule, nitaua na yule, nitaua na yule, natural. Lakini kwenye unnatural Mungu anamwambia enenda tena mpende mwanamke apendwaye na rafiki yake, naye ni mzinzi, kama vile Bwana awapendavyo wana wa Israeli. Kwa Mungu anamtumia Hosea kuwafundisha somo wana wa Israeli. Kwa anamwambia Hosea, nenda, nenda. Anamwambia ingawa ameigeukia miungu mwingine na kupenda mikate ya zabibu kavu. Yaani imagine mwanamke akwenda hata kwa sababu ya maana, chakula, mikate ya zabibu kavu. Yaani kuna wakati tunaondoka kwa Mungu hata hatuna vitu vya msingi. Kwa nini ulizini? Hata hamna hata sababu ya msingi. Hamna. Kwa nini uliingia kwenye tabia hizi? Hamna hata sababu ya msingi. Anasema basi, Hosea anasema baada ya Mungu kumwagiza, basi nikajinunulia mwanamke huyo. Nikajinunulia. Kununua zawadi ni one thing, kwenda kumnunua mke wako hiyo ni story nyingine. Kununua zawadi sawa, inawezekana kidogo tukajitahidi, lakini unatoa hela kwenda kumnunua mke, utoe mahari siku ya kwanza umalize, aenda kazini uende ukamnunue kwa mwanaume mwingine. Nimesikia kuna mtu anasema I make sense. Ndio maana nimesema inawezekana tukaenda mpaka tukafa hatujaelewa upendo wa Mungu. Ni kitu kigumu sana. Nitoe posa nikuoe, nimalize kukuoa, nikuweke nyumbani, umalize uende kazini, nikampe mwanaume mwingine hela yangu eti kuku. Anasema basi nikatoa vipande 15 vya fedha na homeri moja ya shairi na nusu ya homeri ya shairi. Nami nikamwambia, akamchukua mke wake. Kwa Hosea akaenda akamnunua mke wake. Inafanana na picha tunayoifahamu hiyo? Inafanana na picha ya Yesu. Mungu anapo deal na sisi kama mke, anatununua. Anatununua, anaingia gharama. Unatenda dhambi wewe, afa anaingia gharama yeye. Unatenda dhambi wewe, lakini anayeingia gharama ni mwingine. Kwa mwanamke ametenda kosa, ungetazamia Mungu afanye kitu cha kumfanya aingie gharama ya kujinunulia kurudi kwake, kujinunulia nafasi tena katika familia, lakini Mungu anasema kamnunue, nenda kamnunue. Tumenunuliwa kwa damu ya thamani. Kwa Mungu anaonyesha picha ya ukombozi kwenye kitabu cha Hosea akiwa anaongelea wana wa Israeli, lakini anaongelea ukombozi wetu miaka mingi kabla haijatokea. Anatununua. Jambo lingine labda nilipointi la mwisho, Mungu anapodili na sisi kama mke, kuna wakati ambao anakuja kututafuta. Wakati unajua kuna ile mtu anasema nimejisikia vibaya nikatubu. Alafu kuna wakati ambao Mungu anakutafuta wakati hujaenda kuomba msamaha. Kuna popote tumesoma mwanamke ameenda kuomba msamaha, wala yaani hajashtuka, yuko zake anakula maisha. Huyu baba akatoka akaenda kumnunua. Kwa kuna wakati ambao Mungu inawezekana akadili na sisi kwa staili hiyo, na maana hiyo hata sisi inawezekana tukahitaji kudili hivyo na watu wengine. Hajaomba msamaha, lakini Mungu anaondoka, anaenda kumnunua na kumrudisha nyumbani. Kwenye mlango tuliosoma wa 11, turudi sasa pale kwenye eneo la somo. Tunabeba mawazo yote pamoja, sio kwa tunarudi pale kwa tumeacha haya, hapana, tunayabeba yote pamoja. Kwenye mlango 11 anatuonyesha jinsi ambavyo amedili na Israeli kama watoto. Kwa tumeona akidili nao kama mke, sasa hivi tunaenda kuangalia mahusiano mengine ya kudili nao kama watoto. Anasema Israeli alipokuwa mtoto nalikuwa nikimpenda, nikamwita mwanangu atoke Misri. Sijui kama sasa unaanza kuona utofauti. Kule kwingine alimtafuta akamwendea, huku anamuita. You can come. Two different approaches. Anatumia njia mbili tofauti kabisa. Lakini anasema atoke Misri. Kadri, of course unaweza ukasema ni ule wa kwanza, ni ule mwito wa kwanza kabla hajatenda kosa mara ya pili, ni sawa pia. Kadri walivyowaita ndivyo walivyoondoka na kuwaacha. Waliwatolea dhabihu madhabahu na kuzifukiza uvumba sanamu za kuchonga. Lakini nalimfundisha Efraim kwenda kwa miguu, na aliwachukua mikononi mwangu. Hawakujua kuwa naliwaponya. Afu ndo anaenda ule mstari ambao tulipewa, na aliwavuta kwa kamba za kibinadamu kwa mafungo ya upendo. Nami nalikuwa kwao kama hawaondoao kongwa tayari, nikaandika chakula mbele yao. Anaongelea tabia za baba na watoto.
Mambo gani ambayo sisi tunawafanyia watoto, watu wanapokuwa watoto? Anasema mtoto huyo alimfundisha kutembea, alimfundisha. Mtoto anafundishwa. Hatujasoma kule mke akifundishwa, eh? Hakuna mahali tumeona, eh? Lakini kwa mtoto anafanya tofauti tofauti. Kwa Mungu kwa kila aspect, kwa kila namna ya jinsi ambavyo tunahusiana na yeye na jinsi anavyohusiana na sisi, anatuonyesha upendo wake ule ule upendo, lakini kwa jinsi tofauti. Hapa kama watoto anawafundisha kutembea. Anasema aliwabeba. Mama abebwi, mke abebwi, lakini watoto anasema naliwabeba. Watoto wanabebwa. Yaani kuna wakati unamwangalia sasa hata hakawezi, ngoja nikachukue, anakabeba. Anasema naliwabeba, anasema naliwavuta. Kitu kinachovutwa mara nyingi hakina aidha uwezo wa kutembea mwenyewe au kimekata tamaa. Ulishia kutembea na mtoto akaanza kuchoka, unakuwa kama unamburuta, yaani mpaka watu wanaweza kusema huyu mtu anamuonea mtoto wake, ameshachoka, kanavutwa. Anasema naliwavuta kwa kamba. Hizi kamba inawezekana zilikuwa ziko tight au zilikuwa ziko loose, inawezekana zilikuwa zimebana au zilikuwa zimelegea. Anasema lakini naliwavuta. Naliwavuta. Na wakati mwingine mtu anavuta kwa sababu hajui direction au kwa sababu unaogopa asipotee. Sababu za kumvuta. Ukiwa na mtoto sehemu ya public, kama unatembea, sijui kama ulishai kwenda Kariakoo. Mimi nawaza nikienda na Kariakoo na mtoto nitamfunga kitu hapa. Tulikuwa tunatembea lakini kuna kitu nitakufunga hapa kwa sababu nahisi tu unaweza ukachoropoka ukapotea. Aliwafunga kwa kamba, akaenda nao. Inawezekana alikuwa anaenda nao kwa sababu watoto hawajui direction. Kwa aliwafunga kamba, akawaongoza. Anasema niliwapa chakula. Mama akusema alilishwa kupewa chakula, lakini watoto approach ni tofauti. Anasema naliwapa chakula. Biblia inasema walipewa mana, walipewa chakula cha malaika wakiwa jangwani. Kwa anasema naliwapa chakula. Anasema naliwaondolea mizigo. Ha? Kama watu wao kongwa. Mtoto ukitembea naye unaenda alafu unagundua yeye ni mtoto, huyu ni mtu mzima. Kama alikuwa anakubebea mizigo ya sokoni, unaamua ngoja nibebe yote mwenyewe. Kwanza ananirudisha nyuma. Kwa watoto wanasaidiwa mizigo. Approach tofauti kabisa. Kwa kuna wakati Mungu anakusaidia mizigo huko barabarani, huko njiani, hata hujui kuna kamzigo ushaondolewa. Anaondolea mizigo. Lakini pia jambo lingine ambalo tunalikuta kwenye kitabu cha Hosea, tutakiona mahali ambao sasa ni mystery kubwa na nitapita hapo kidogo, kuwa mwana yeye anarudiwa anapokosea. Ukisoma mstari wa 13 kwenye Hosea 2 anasema nitamwadhibu. Nilipoona hii nikasema mbona Mungu kama unanichanganya? Mbona kama nasikia kuchanganyikiwa? Ikabidi nirudi kwenye Hebrew Greek Bible. Akasema kwenye kumwadhibu ni intent to go and harm, ile aliyosema nitamwadhibu kwenye mlango wa pili wakati anaongea kuhusu mke wake. Alionyesha intent ya kwenda kuharm ambacho hakufanya, lakini alionyesha nia, ndio akasema lo, lakini nitamrudia. Lakini kwa watoto Biblia inasema mwana anaadhibiwa anapokosewa, Mungu anamrudi. Mtoto ageuziwi uso wala anyang'anywi vitu kama mwanamke alivyonyang'anywa akasema nitachukua mashamba, nitachukua mizabibu aliyokupa. Mtoto afanye hivyo, yeye hageuziwi uso. Uwezo ukasema sasa, unajua mtoto amenishinda, ngoja niende zangu, mwache atajua mwenyewe. Unajaribu, kuna wakati unajaribu, kuna wakati mimi sijafika uzoefu bado wa kulea, lakini kuna wakati nasema nakaacha kaende kakosea katajifunza, lakini mtoto leo asubuhi nimemwambia aende kanisani, akanisumbua kwenda kanisani. Jana nimerudi usiku nimechoka, kwa hiyo nimeenda ibada ya kwanza, nimerudi nikapumzika. Jana sisi naenda kanisani, jana sisi naenda kanisani. Baadaye nikasema hata sihangaiki tena, nalala kwanza, nimechoka, afu natakiwa niende nikasimame mchana. Nilinyanyuka kitandani nikaenda kumtafuta Genesis, naenda kanisani. Mtoto ageuziwi uso, hageuziwi. Anakukosea, unamaliza, unaadhibu, unaendelea. Lakini kule kwa mke alisema nitageuza, yaani nitajideka vile sikuoni kwa muda, umalize kufanya mambo yako kwanza, ananitia aibu kuyaangalia. Lakini kwa mtoto asemi hivyo. Kitabu cha Ibrania mlango wa 12 mstari wa 5 mpaka wa 7 na Mithali 3:12 inasema the same concept. Anasema ni vizuri kurudiwa kwa Bwana na Bwana. Sasa ni vizuri ukarudiwa na Bwana. Anasema unaporudiwa na Bwana inaonyesha wewe ni mtoto wa halali.
Ukiona hurudiwi na Bwana, ewe ni haramu. Ni mystery, ni mystery ni nini? Ni siri ya ajabu ya upendo wa Mungu. Tunapotafakari upendo wa Mungu tunadhani ni roses wakati wote. Ni wakati nasoma hicho kipato, wakati nakitafakari nikawaza ua la rose lina kisehemu kinachovutia lakini kina miiba. Hiyo ndio mystery ya upendo wa Mungu. Ni vyote viwili. Ni kitu kinachomeremeta huko juu lakini kina vimiba. Ama ni ngumu, ndio maana nimesema kuelewa upendo wa Mungu itatuchukua miaka mingi sana maisha yetu, kwa sababu utachapa utasema Mungu anipendi. Yaani hapo ndio actually unapendwa. Yaani hapo ndio haswa anakuonyesha upendo. Kwa kweli tumetoka kumuona anavyomfanyia yule mwanamke, lakini kwa mtoto anasema usiporudiwa wewe ni haramu. Mungu wa ajabu eh? Mungu ni wa ajabu sana. Kwa kuna wakati tunatamani turudiwe. Yaani kama vile unatamani kumwambia sasa Mungu nirudie, nirudie nijue mimi ni halali. Kwa kurudiwa na Mungu ni jambo la masherehekeo, ni jambo la kumshukuru Mungu anapoturudi, kwa sababu anapoturudi inaonyesha uhalali wake na upendo wake kwenye maisha yetu. Na wakati wote kurudiwa na Bwana kunakuwa saa nyingine ni consequences zinazotokea. Zamani niliwahi kumuuliza baba, sijui hata kama atakuwa anakumbuka, ni vile vitu unavyouliza wakati ukiwa na umri wa Genesis. Nilimuuliza nikamwambia, hivi mtu akizini, na sijui kwa nini niliuliza wakati nikiwa mtoto hivyo. Sasa nilikuwa najua nitazini nikiwa mkubwa. Anyways. Nikamuuliza mtu akizini akapata ukimwi. Zamani hizo wakati tunakuwa ukimwi ndio ulikuwa kelele sana za mjini. Alafu akatubu. Maana sasa shuleni unafundishwa kuhusu ukimwi, unaonyeshwa zile picha zilivyo mbaya. You are traumatized. Kwa nikarudi nyumbani nikamwambia baba, kwa mtu akazini afu akamrudia Mungu, si Mungu anaweza kumponya ukimwi? Si Mungu anamponya tu ukimwi? Of course alinijibu technically, lakini of course alinijibu jibu sahihi. Nimekuwa nikilitafakari hilo jibu, lakini bado naamini jibu sahihi. Aliniambia hivi, akaniambia Agape, Mungu anaweza akamponya huyo mtu, lakini ukimwi ni consequence, ni matokeo. Kila unachokifanya duniani kina matokeo. Kwa hiyo usitegemee kuwa nitafanya hapo, nikimaliza kufanya kwa sababu kuna Mungu hayatanipata. Adhabu zipo. Kwa hiyo kuna wakati umemsamehe mtoto lakini unamtandika. Haumtandiki kwa sababu hujamsamehe. Na baba alikuwa akitufundisha hicho. Nikikutandika sio haimaanishi sijakusamehe. Kwa Mungu anapotuchapa haimaanishi hatujasamehewa. Na huo ndio uongo wa shetani anaokuja nao. Tunapopita kipindi cha kurudiwa na Mungu, shetani anatuambia haupendwi na Mungu. Na hapo ndipo watu wengi wanarudi nyuma kiroho. Anapopita katika kipindi cha kutandikwa na Mungu na kurudiwa na Mungu, jamii wala ndio rafiki zake Ayubu akamwambia, umekosa, umekosa wapi? Umekosa wapi? Tuambie ndugu, haiwezekani. Haya akakupata, umekosa mahali. Na shetani anakuja hivyo hivyo. Wakati unarudiwa na Bwana anakunong'oneza kukwambia Mungu hakupendi, Mungu hakupendi, afanyagi hivi. Na kuna mafundisho yako hivyo duniani sasa hivi ambayo yanaangalia upendo wa Mungu kwa upande mmoja, na ni mafundisho yasiyo sahihi. Tunapoangalia upendo wa Mungu ni lazima tuuangalie kwenye balance. Lazima tuangalie upendo wa Mungu katika mapenzi, lakini katika kurudiwa. Na vyote ni vyema, vyote vinatusaidia. Anasema kuadhibiwa ni kuzuri kwa sababu kuna kusaidia kustahimili. Biblia inasema inakusaidia kustahimili. Kwa ni lazima tuangalie upendo wa Mungu. Kwa hivyo, tusimsikilize shetani na hoja zake za kuwa Mungu hatupendi. Anataka urudi nyuma. Hicho ndio kipindi haswa cha kukaa kwenye miguu yake. Haswa haswa. Na inawezekana ukaishi na hizo consequences kwa muda mrefu, lakini bado Mungu anakupenda. Ili nichukua muda kuelewa, lakini kati ya vitu ambavyo ninaviishi, maisha ninayoishi sasa hivi kwa sehemu, pamoja na kuwa Mungu ananipenda na yanaonekana yanaenda vizuri, lakini nafahamu kuna consequence element. Baada ya kupata mimba nilikosa kazi. Sijui kama watu wengi walifahamu, lakini kupata kwa mimba yangu kulisababisha nikafukuzwa kazi. Baada ya pale nikapata kazi ambayo sikuifurahia kwa muda mrefu sana. Yalikuwa ni matokeo. Na Mungu alitumia lile kama darasa kunifundisha kwa Agape, you messed up. Kaa hapa, kaa hapa. Nimekaa kwenye ile kazi miaka 10 mwezi huu.
Mwezi wa 10 nimefikisha miaka 10 kwenye ile kazi. Lakini baadaye nikajifunza kufurahia ndani ya ile kazi. Kwa nini? Kwa sababu nilifahamu Mungu aliniweka pale kujifunza, lakini ilikuwa ni eneo langu la consequence, la matokeo ya niliyofanya. Ndio maana nikwambia naelewa upendo wa Mungu kwa sehemu, ninauelewa. Kwa sababu nafahamu kurudiwa na Bwana, nafahamu kukosa na kutafutwa na kurudiwa na Bwana. Kurudiwa kunatusaidia kustahimili kama nilivyosema, inatuonyesha uhalali wetu kwa Mungu, ni njia ya kutudhihirishia utukufu wake. Mungu anapoturudi anatuonyesha kuwa hatujakaa vizuri, na inatusaidia wakati wote kutengeneza. Unaporudiwa inakushtua. Sasa kuna mahali hapa sijakaa vizuri. Mungu anakupa neema ya kutengeneza. Unaporudiwa unapata neema. Usiporudiwa na Mungu unaenda tu, unaenda tu, unaenda tu, unaenda tu. Unadhani mtakatifu, unaenda tu. Halafu siku moja utashangaa umeachwa duniani, sisi tukaenda mbinguni. Haramu. Lakini unaporudiwa inakushtua. Hey, kuna mahali hapa sijakaa vizuri. Wapendwa, unapoenda kuongea na mtumishi wa Mungu ambaye anakuambia hapa, hapa ndugu, kuna kurudiwa hapa. Mtu aliyeokoka anafahamu Mungu anampa neema ya kujua hapa kuna kurudiwa, hapa ni jambo unapita la kipepo, linajulikana. Lakini inakupa kushtuka na kutengeneza maisha. Lakini anasema Biblia inasema inatuletea matunda ya haki yenye amani, kuishi sawasawa na mapenzi ya Mungu. Kukurudiwa kwa Mungu ni vizuri, kunatusaidia kuishi sawasawa na mapenzi ya Mungu. Nitaingiza kitu hapo wa theolojia utanisamehe, lakini hata Yesu kama mwana, Biblia inasema tulidhani amepigwa, lakini amepigwa kukuonyesha kwa mwana anapigwa. Yesu alipoamua kuzibeba dhambi zetu, Mungu alimpiga. Mungu anapiga dhambi. Anapiga. Upendo, bado ni upendo, lakini anapiga. Kwa upendo wake huo unaweza kupiga. Anasema tulidhani amechubuliwa, lakini anasema aliridhika kumchubua, akamhuzunisha. Lakini mke afanyiwe hivyo, mke achubuliwi, mke hapigwi, mke hahuzunishwi. Ni mwana. Muona tofauti eh? Ehe, different aspect. Kwa mke anapendwa, anashawishiwa, anarudishwa kwa mapenzi, mtoto anatandikwa kurudisha. Ayubu 5:17 mpaka 18 na Kumbukumbu la Torati nayo anaelezea kitu kinachofanana na hicho. Hosea 6 mstari wa kwanza mpaka wa 3 nitaisoma tu ili tuelewe hiyo context. Anasema njoo tumrudie Bwana, maana yeye amerarua na yeye anatuponya. Yeye amepiga naye atatufunga jeraha zetu. Wote ni upendo wa Mungu. Baada ya siku 2 atatufufua, siku ya 3 atatuinua, nasi tutaishi milele na yeye. Nasi tujue nasi na tujue, naam, tutaendelea kumjua Bwana. Kutokea kwake ni yakini kama asubuhi, naye atatujilia kama mvua, kama mvua ya vuli inyeshavyo nchi. Kwa Ayubu anasema hutuumiza, hutuuguza, hututia jeraha, hutuponya. Na Hosea naye anasema hivyo hivyo. Hizo zote ni sura za Mungu. Kwa Mungu anaweza kutandika, lakini akimaliza kutandika, kama vile watoto wako ukimaliza kumchapa unachukua tena unambeba. Ulichapa mwenyewe. Juzi juzi nimemchapa Genesis nikamuumiza mkono, afu mimi ndo nautibu. Genesis is biblical. Ni Biblia kabisa. Nachapa akimaliza naponya yeye. Lakini mke achapwe, mtoto tandika. Kichwa sasa anasema upendo wa Mungu atubidisha. Hapo ndo nilipata shida. Unatubidisha, kubidisha ni kufanya nini? Unatupa bidii. Upendo wa Mungu sasa tukishaelewa sura hizi sura zote tulizoziangalia za upendo wa Mungu, kama kwenye mimea, kwenye kondoo, kwenye mke, kwenye watoto, tukishaelewa inatusaidia nini? Mambo 7 nitapita kwa haraka haraka kwa sababu alamu imeshaniambia muda umeisha. Kwanza inatusaidia kumpenda Mungu sana sana. Hata kama shetani anakuwa anakuambia Mungu akupende, unaanza kuwaza sasa, mimi Bwana kwanza mambo ni ya Mungu, mimi kwanza naona hata sioni faida, nimekaa kwenye wokovu miaka mingi, mimi kwanza sijui nini nini. Ukielewa hivi upendo wa Mungu kwa sura hizi, inakupa kumpenda Mungu zaidi. Inapenda kukupa kumpenda Mungu. Biblia inasema Yesu alisema amri mbili ndio za muhimu. Ya kwanza, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote. Ukifahamu upendo wa Mungu, ukifahamu upendo wa Yesu jinsi anavyotupenda, inatupa bidii katika kumpenda yeye. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la pili, upendo wa Mungu, upendo wa Yesu tunapoufahamu kwa sura hizi ambazo tumepita leo kwa ufupi, unatusaidia kuwapenda wengine.
Unatusaidia kuwapenda wengine. Nilipokueleza hizi sura zote, kuna watu umeona kwenye maisha yako, si ndio? Kuna watu ukiangalia kwenye maisha yako unatamani kuweka kwenye makundi haya. Kuna mtu unatamani umtandike fimbo anapokutesa. Kuna mtu unatakiwa umfanye sijui nini. Unaona hao watu kwenye maisha yako. Aidha umeona ndoa yako, umeona mahusiano yako na watoto, umeona mahusiano yako na wafanyakazi wenzio, umeona mahusiano yako na wafanyakazi wa ndani. Umeona kuna vitu umeviona, lakini inatusaidia kupenda wengine. Hatuwezi kupenda watu wengine, kuwaonyesha rehema na neema mpaka sisi wenyewe tutakapoupokea upendo wa Mungu kwenye mioyo yetu. Watu wengi waliokoka wanadhani wameupokea upendo wa Mungu kwenye mioyo yao, lakini sio kweli. You'll be surprised. Hatujaupokea upendo wa Mungu. Kuna mtu ambaye ameokoka akifanya kakitu hivi anahisi kesho asubuhi Mungu anaamka kumtandika. Huyo mtu hajapokea upendo wa Mungu. Akitenda kakosa hivi anahisi kesho ameondolewa kwenye kitabu cha uzima, ameshafutwa. Yaani amedanganya tu, akimaliza kudanganya anaona kabisa jina lake limeshafutwa ambapo Yesu akija aondoke. Of course simaanishi utende dhambi, lakini sivyo upendo wa Mungu ulivyo. Ukikaa ukitafakari jinsi wewe na watoto wako unavyofanya, hivyo ndio ambavyo ungefanya. Wewe mtoto wako akikukosea, ngoja nitumie njia kidogo, sijui sasa kama itakuwa ni sahihi, lakini nifikirie kibinadamu. Mtoto wako akimaliza kukukosea, unaondoa jina lako kwake? Fikiria wewe, yani wewe jifikirie, usiwafikirie wengine ambao wanaondoa, yani usiwafikirie wengine. Sisi tuliokoka. Mtoto amemaliza kukuudhi, unaamua kusema kuanzia leo hutaitwa Tunzo tena. Utaitwa Agape tu, sijui utaenda kutafuta babako mwingine. Akikukosea unafanya hivyo? At least naishia kumkosea hajafanya hivyo. Unafanya hivyo kwani? Haufanyi. Sasa kama wewe haufanyi hivi, wewe uliye mwenye dhambi. Wewe ukitenda dhambi, Mungu anasema kuanzia leo wewe sio mwana wangu tena. Inawezekana? Mimi nimewaza kibinadamu. Kwa sasa Mungu ametumia mifano ya hiyo hiyo na mimi nimetumia mifano hiyo hiyo ya kibinadamu. Tufikirie kibinadamu. Kwa kama mimi kama mwanadamu mwenye dhambi ninaweza kufanya hivyo, tunapouelewa upendo wa Mungu unatusaidia kuwapenda wengine. Ni lazima tuupokee huo upendo wa Mungu kwenye mioyo yetu. Watu ambao hawajaupokea upendo wa Mungu kwenye mioyo yao ni watu wagumu kutoa upendo wao kwa watu wengine. Anahesabu kila kitu alichokufanyia, kila kitu, kila kitu. Kila anachokufanyia anahesabu kila kitu. Huyu mtu hajapokea upendo wa Mungu vizuri. Upendo wa Mungu hauhesabu. Biblia inasema kwenye Wakorintho wa pili 10, Wakorintho wa kwanza 13. Anasema hauhesabu. Hauhesabu mabaya, hauhesabu mazuri pia. Hausemi jana nilikufanyia na jana nikakusamehe na juzi. Mtu aliyepokea upendo wa Mungu hahesabu. Anakuja kukusimulia story, unamwambia hapo ukamsamehe. Ukawezaje hapo kumsamehe? Maana mimi hapo najiona kabisa nisingeweza. Ukifika hatua hiyo, mtu mwingine akikwambia hapo nisingeweza, unaweza kuona hapo nimekuwa kidogo kidogo nimekuwa hapo kidogo kwenye kaupendo kidogo. Unaanza kuelewa upendo wa Mungu. Mtu ambaye amesamehewa sana anaelewa kuwapenda wengine, anakuwa na neema na rehema kwa watu wengine. People who are most gracious ni kwa sana Mungu alikuwa gracious kwao. Mtu ambaye anaonyesha watu wengine neema ni kwa sana Mungu amemneemia sana sana. Kwa anajua mpendo huyu amekosea, lakini hata mimi nilikosea, kwa naelewa. Watu wengi waliookoka wanapata shida kwa watu wengine kwa sababu hawadhani kama Mungu anaweza kuwafanyia hivyo. Kwa hiyo kwa sababu hadhani kuwa Mungu anaweza kumfanyia hivyo, ha-extend hivyo kwa mtu mwingine. Anadhani Mungu ni mkali tu kama ambavyo yeye ni mkali. Lakini upendo wa Mungu tunapoelewa kwa sura hii unatusaidia kuwapenda watu wengine. Wanasaikolojia actually wanasema ukimwona mtoto ni bully. Bully ni watoto wanaowatesa. Sina maana Kiswahili na ufafanuzi. Ukiona mtoto anatesa tesa wenzake kule shuleni, mtoto mwenzake akifanya nini anampiga, nini, anamharasi harasi. Wanasema watoto wa namna hiyo nyumbani anafanyiwa hivyo, hajaonyeshwa upendo. Kwa akiwa hajaonyeshwa upendo, hajui jinsi ya kuwafanyia wengine neema. Kwa naye anawatwanga tu. Ukimwona mtoto anatukana, unajua huko nyumbani naye anatukanwa, anafanyiwa ubaya. Kwa hiyo anachokijua ni ubaya. Kwa mtu ambaye hajaupokea, sio kwa Mungu hajafanya, Mungu ameshafanya upendo. Hatujaupokea tukauelewa. Ukishaupokea ukauelewa, ni rahisi kutoa kwa watu wengine. Billy Graham siku alipokufa, mtoto wake mmoja ambaye alikuwa ametenda dhambi zinazokaribia kufanana na za kwangu, akasema siku alipoenda akaolewa Los Angeles, yaani aliamua kaamua akasema wakaenda kuolewa mahali kwenye kikasino. Alipomaliza kuolewa akaachwa baada ya sijui masaa sijui siku ngapi. Anasema akarudi North Carolina kwa mzee Billy Graham. Anasema nilimkuta mzee Billy Graham alikuwa anakaa kwenye eneo la mlima, kwa hiyo anasema I was winding up the the street. Wakati anapanda barabara akamkuta mzee Billy Graham amesimama pale anamsubiri. Anasema, niliona upendo wa Yesu kupitia baba yangu. Unaonyesha watu upendo wa Yesu kwa sababu umeuona kwa baba yako. Kama hujaona upendo wa hivyo huwezi kuonyesha watu wengine. Kwa upendo wa Mungu unatusaidia kuwapenda watu wengine. Lakini upendo wa Mungu unatusaidia kumpendeza Mungu. Tunapoelewa upendo wa Mungu unatusaidia kutamani kumpendeza Mungu. Tunapoelewa upendo wa Mungu na pendo lake, tunatembea katika kumpendeza yeye. Kwenye kitabu cha Luka 7 ukisoma utafika mstari wa 41, Yesu ameenda kwenye nyumba ya Mfarisayo anaitwa Simoni. Akiwa pale akaja mwanamke mmoja kahaba, akaenda kwenye miguu ya Yesu, akalia kwenye miguu ya Yesu. Alipomaliza kulia akachukua nywele akamfuta Yesu kwa wale watu wakasema huyu angekuwa ni nabii angejua mwanamke alivyo. Yesu akafahamu mawazo yake, akamwambia Simoni, palikuwa na watu wawili, mmoja anadaiwa dinari 50, mwingine anadaiwa dinari 500. Unadhani bwana wake wasamee, yupi atampenda bwana wake zaidi? Akasema yule aliyedaiwa dinari nyingi zaidi. Akasema umehukumu vyema. Ukiniona ninarukaruka, ninalala chini, ninaimba, ninahubiri kwa makelele, nina fujo, nielewe, ninafahamu kupendwa. Ninampenda yeye kidogo kidogo labda kuliko wewe. Sijapima. Lakini inawezekana hujafeel nilichokifeel. Hujapotea ukapatwa. Ulipotea mara ya kwanza, ambapo hata mimi nilipotea, nikarudi. Nilipofika nikaondoka. Nikatafutwa, akanipata, nikaondoka tena, akanitafuta tena, akanipata. Unafika mahali unasema Mungu ni yote katika yote. I love this man. He's not man. I love this God. Hey. I love this God. Ninampenda. Inanisaidia kumpenda na wala sijapenda bado vizuri, kwa sababu anasema mkinipenda mtazishika amri zangu. Kuna ambazo bado sijashika vizuri. Bado nina struggle. Kwa kila siku ninaamka na nisaidie nikupende tena leo zaidi. You are my lover. You are my lover. Unamuelewa Daudi? Unamuelewa Daudi anapoandika zaburi za mapenzi kwa Mungu wake, kwa sababu anafahamu Mungu alivyomsamehe. Alichukua mke wa mtu, akamaliza, akaua mume wake. Mungu alipomsamehe akamrudishia ufalme, akasema, hey, you be my lover now. Nitakupenda wewe, nitakupenda, nitamjengea na huyu bwana hekalu, nitajenga, nitajenga, nitampa kila kitu. Ukipendwa, aliyesamehewa vingi atampenda bwana wake zaidi. Mimi nimesamehewa vingi. Mimi nimesamehewa vingi. Wakati fulani mchungaji Charity aliwahi kuniambia, akaniambia Wakristo wengi wanachezea Ukristo. Unajua kwa nini? Hawajawahi kuwa Waislamu. Mnacheza na Ukristo nyie. Akasema the reason why I'm holding so much on Jesus is because I know being a Muslim. Naelewa kuwa Muislamu. Kwa nikimshika Yesu nikimpata nashika. Hey, ukimpata unashika. Ukikutana na kahaba aliyeokoka. Namba 4, labda kabla sijamalizia hapo, kuna mama mmoja anaitwa Kathryn Kuhlman. Wakati fulani nilipotenda dhambi sana sana sana, nikiwa siku moja ninaandaa chakula asubuhi, Mungu akaniambia Kathryn Kuhlman. Sikuelewa, lakini nikaenda kumgugu. Wakati anamfahamu Kathryn Kuhlman? Baba Askofu anamfahamu na Serena. Kathryn Kuhlman was a powerful woman of God. Miaka ya 60 wanasema watu waliojaribu kurekodi, maanake yeye hakufanya kazi ya kurekodi, walipona watu karibu milioni 2 kwenye mikutano yake. Alikuwa akiingia, akianza tu kuongea, kiwete anasimama, kiwete anasimama, kiwete anasimama, kiwete anasimama. Hivyo Kathryn Kuhlman, you should go and Google her. Nenda kamtafute umsu. She's just phenomenal. Kathryn Kuhlman akiwa ameshaanza kufanya injili, akakutana na baba mmoja, akampenda. Baba alikuwa ameoa. Baba akadivorce mke, Kathryn akaenda kuolewa naye. Wapendwa akamwambia Kathryn, usiolewe na huyu baba, acha. Kathryn hakusikia. Hakusikia. Mpendwa. Ndio maana nakwambia neno ni kwa ajili ya wapendwa. Mpendwa aliyeokoka anayehubiri neno. Akakutana na mume wa mtu, mume wa mtu akadivorce, Kathryn akaolewa. Alipoolewa yule mwanaume akamkataza Kathryn kuhubiri. Kwa Kathryn akapita kipindi cha huzuni sana kutokumtumikia Mungu kwa sababu mume wake hataki ahubiri. Wakati fulani ukafika, akatembea. Anasema aliye drive mpaka mwisho wa barabara, Akafika pale mwisho wa barabara akasimama akaambia Mungu, sina kingine, niko hapa mimi tu, sina kingine cha kukupa, niko hapa, fanya unachotaka. Mungu alimrudishia huduma. Miaka 60 ukiwa umekuwa divorced, hamna mtu anakusikiliza. Siku hizi kidogo tumeendelea endelea. Zamani ana divorce. Kuna alienda mkutano mmoja wakamtoa, waliposikia habari zake wakamtoeni, ondoka. Mungu akawa very gracious to Catherine. Catherine alimpenda Mungu. Alikuwa anasema hivi, Benny Hinn ni kati ya watu waliookoka kwenye under ministry yake. Hakuwa mentee per se, lakini alienda mikutano kadhaa na inasemekana alimpata ile spirit, alipata ile spirit ya Kathryn Kuhlman. It's a long story. But watu wakikuelezea wanakuambia alikuwa akifika kwenye mkutano kwanza kwa, alafu anawaambia watu, msimuuzi rafiki yangu, msimuuzi Roho Mtakatifu, bila yeye siwezi kufanya chochote. Akawaambia Roho Mtakatifu kwangu ni more real kuliko nyie. Anasema kwangu ni halisi kuliko nyie mliokaa hapa. Yeye ni halisi. Ukisamehewa vingi, unapenda sana. Akampenda sana Roho Mtakatifu. Jambo la nne, upendo wake unatusaidia sisi kujua yeye ndiye Bwana wetu na kukiri kuwa hatuna mwingine wala hatuhitaji mwingine wa kutuongoza na kututawala. Pale kwenye mile mistari anasema nikishamaliza kumwambia, kumwonyesha matendo yote ya mapenzi, atasema ishi, huyu ni Bwana wangu. Upendo wa Mungu unatufikisha mahali pa kusema Yesu sio mwokozi tu, ni Bwana wa maisha yetu. Tunasema kama maneno kama ngonjera tu, Bwana Yesu asifiwe, nimeokoka, Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Ni kweli? Yesu ni mwokozi wa watu wote, hiyo pati hatuna shida nayo. Je, ni Bwana? Je, ni Bwana? Tunasemaga hayo maneno, lakini ukifikiria kwa deep, ni Bwana kweli? Jinsi moja ambayo naweza nikafikiri, natumia ile lema mistari ya Yesu, kwa natumia staili za Yesu, kwa nitatumia ndoa. Mtu anapokuoa, ulikuwa una tabia ya jana nimerudi saa 5 usiku. Saa 5 usiku. Ukiolewa hurudi saa 5 usiku unavyojisikia unless umepewa ruhusa. Uende unakotaka unless umeomba, baba ninaomba niende sehemu fulani. Akisema hamna kwenda hawe. Ndio hivyo tulivyofanya tukiwa tumeokoka. Na ndivyo anavyotaka tuwe. Yeye anapokuwa Bwana ndivyo tunapaswa kuwa. Kabla sijakubali hii kazi, hii ofa, naenda kumuuliza. Nikiangalia mshahara huu nilionao sasa hivi, huu ninaenda kupewa ni mara 6. Naenda kwanza kumuuliza, unaenda tu nasema Bwana, Bwana umefungua milango, naenda na mshahara wa milioni 6. Makikuwa Bwana, ninarudi kumuuliza Bwana wangu mpenzi, niichukue hii kazi au niache? Huko ndio kuokoka. Hey, kuokoka sio kumaliza ile sala hapa na kumaliza. Maisha ya wokovu ni hayo. Kwenda kumuuliza Bwana, niichukue. Niichukue au niache? Unaitwa sijui uende ukafanye, unakutana na mdada ni mzuri, unaenda kumuuliza Bwana wako, nimuoe au nimwache? Unakutana sijui na nini, unaenda kumuuliza Bwana, Bwana upate ruhusa ya Bwana, kama ambavyo mke anaenda kumuomba Bwana ruhusa. Umeitwa kwenye huduma, unaenda kumuuliza, unasema milango ndio imefunguka. Alokuambia nani? Paulo anasema kuna milango ilifunguka, lakini Roho Bwana akamwambia dongo dongo. Milango ilifunguka, lakini Roho Bwana akamwambia siende. Ukiitwa kwenye huduma unamuuliza kwanza. Unamuuliza. Mimi nilipopewa hili neno, nilimwambia Mungu nipende. Mwaka mzima nilipewa barua mwezi wa pili. Mwaka mzima. Nilipofika sijui nikaambiwa sasa tumeona tuairishe, tunasogeza mbele. Nikaambia hey, inawezekana Bwana inawezekana. Tu sasa hivi niko hapo kwenye kutembea na yeye kumuuliza. Ni kamwendo kagumu. Hey, ukishauzoea kwenda unaendaga maisha yako tu hivi, haina shida. Ukishaanza kurudi kufikiria ni Bwana, nianze kuuliza. Kwanza inaumiza, inachanganya akili maka akisema hapana. Mshahara akisema ule milioni ngapi sio, unafanyaje? Hii biashara akisema na unaona mahela kabisa, unafanyaje? Akikwambia katoe hela zako zote benki peleka NLC, unafanyaje? Bwana. Jambo la tano, upendo huu unatubidisha kumtolea bila kuwaza gharama na kumpenda bila kuwaza gharama.
Tunapofahamu upendo wa Mungu tunakuwa kama Mariamu aliyechukua ile marhamu akaenda kupasua akamwaga yote mbele za Yesu. Wakasema hii ingeuzwa tungepata hela nyingi sana. Hufikirii gharama. Watu wote wa zamani waliopendwa sana na Yesu walikuwa ndo kina Petro. Petro anajua kesho anaenda kukatwa kichwa kwa sababu Yakobo ameshauawa, amewekwa kwenye jela, amelala usingizi katikati ya polisi. Hivyo unashawahi kuwaza unalalaje katikati ya na kesho unaenda kuuawa? Alikuwa hahesabu gharama, yani alishamaliza. Bibi Waswahili Waingereza wanasema you are sold to God. Sold. Sina cha kwangu. Hahesabu gharama. Maskari mpo na kesho na uawa, hamna shida, tulale. Hata kesho ni siku. Nikifunga macho hapa nafungua mbele za Bwana. Kuishi ni Kristo, kufa ni faida. Ndio maana yake. Huyo mtu anaweza kusema hizo sentensi ni mtu ambaye anajua kupendwa na Bwana. Petro alijua kupendwa na Bwana. Unadhani ni mchezo kumkaa na mtu uliyekaa naye miaka 3 na unajua ni Mungu? Alijua kupendwa na Bwana. Na akaja akamwambia sasa, ushilishe wana kondoo zangu na juu yako nitajenga. We mimi ndiye kukana baada ya kukujua. Alipofika mahali pa kuoa akasema hamna shida, ngoja nilale, niueni tu, niueni. Niueni. Haufikiri gharama. Ukiambiwa sijui tuna huduma unaenda kufikiri ni Bwana, ni Bwana, wewe Bwana unafikiria kumpa. Unatoa kila kitu, kila kitu. Mwanamke anayesema cha kwangu ni cha kwangu na cha kwako ni cha kwetu, huyu hajajua gharama. Hajajua upendo wala hajapendana. Ukipendana hamna cha kwangu ni cha kwako. Ni vya kwako vyote, chukua. Vyote ni vyako. Chukua. Namba 6, upendo wa Mungu unaonekana katika neema inayotusaidia kutokufanya dhambi. Ukijua upendo wa Mungu hautendi dhambi. Mama yangu alikuwa ni kati ya wale watu ambao hawapendi somo la grace. Hapo anasema mnafundisha watu grace, watu wanaenda kutenda dhambi. Lakini mama sasa ibadilishe ukweli kwa Mungu bado ana grace. Mama alikuwa hataki kabisa hilo somo, alikuwa lipendi. Sasa unasababisha watu watende dhambi. Lakini upendo wa Mungu unatusaidia kutokutenda dhambi. Grace, neema ya Mungu inatusaidia kutokutenda dhambi, kuelewa upendo wa Mungu hautufanye tutende dhambi. Unatusababisha tusitende dhambi. Tito 2 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 11 mpaka 14 unasema hilo, unasema neema yake inatusaidia tusitende dhambi. Haiki chochote cha dhambi, inatusaidia tusitende dhambi. Lakini jambo la mwisho kabisa, upendo wa Mungu unatusaidia kuishi maisha yenye utoshelevu na kufanikiwa sana. Haina ubaya sisi kufanikiwa. Mungu anatupenda na anapotupenda anatupenda tufanikiwe kwenye kila kitu. Paulo anasema, mpenzi, naomba ufanikiwe na kuwa na afya yako kama vile roho yako. Kufanikiwa koma, kuwa na afya yako koma, na kuwa na mafanikio katika mambo yote kama vile roho yako ifanikiwavyo. Upendo wa Mungu unatusaidia kuishi maisha holistically, kwa ujumla, yaliyo na utoshelevu na kufanikiwa sana. Mathayo 6 mstari wa 25 mpaka 32 na Luka 11 mstari wa 9 mpaka 13 utakuta hivyo. Naomba nimalizie kwa kusoma kitabu cha Waefeso. Nisameheni, nimeenda mbali kidogo. Nimechukua muda mrefu kidogo. Waefeso, hata ukipata tu unaweza kunisaidia kusoma Waefeso mlango wa 3 mstari wa 17 mpaka 19. Ndio nitakayomaliza nayo. Kristo akae mioyoni mwenu kwa imani, mkiwa na shina na msingi katika upendo, ili mpate kufahamu pamoja na watakatifu. Sisi, fikiria mimi, weka jina lako, ili mimi Agape nifahamu pamoja na watakatifu wote jinsi ulivyo upana na urefu na kimo na kina, na kujua upendo wake Kristo upitao fahamu, kwa jinsi ulivyo mwingi, mpate kutimilika kwa utimilifu wote wa Mungu. Amen. Tuombe. Tunakushukuru Baba wa mbinguni kwa ajili ya maneno yako uzima. Umetukumbusha jambo la msingi sana. Wakati nikiwa natafakari neno hili uliniambia wewe ni pendo, na Biblia inasema hivyo, wewe ni pendo. Wewe hupendi tu. That is you, that is who you are. Hivyo ndivyo ulivyo, wewe ni pendo. Na tunakushukuru kwa kutukumbusha leo jinsi wewe ulivyo, ulivyotukumbusha nature yako, uhalisia wako. Tunaomba tusaidie tutembee katika hilo, Ili tukupende wewe na wengine kama ulivyotuamuru, tukupende kwa mioyo yetu yote na tuwapende na majirani zetu kama nafsi zetu. Tembea na sisi katika upendo, tusaidie kupenda, tuifanye na kazi ya uhubiri wa Injili kwa sababu ya pendo lililoko ndani yetu. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth tunaomba tukuamini na kushukuru. Amen.